Mahakama ya Rufani Harold Nsekela amefariki dunia asubuhi mapema leo nyumbani kwake jijini Dodoma. Akizungumza na TBC nyumbani kwa marehemu, katibu wa Sekretarieti ya Maadili na ya Viongozi wa Umma, Idara ya Ukuzaji wa Maadili, Waziri Kipacha amesema marehemu amefariki baada ya kuugua kwa muda mfupi. Tupate taarifa zaidi.
Nyumbani kwa marehemu katika eneo la Area D Site 2 jijini Dodoma, maandalizi ya shughuli za mazishi ya kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Jaji mstaafu Harold Nsekela zikiendelea.
Kamishna wa maadili Mheshimiwa Jaji mstaafu Harold Nsekela amefariki leo hapa Dodoma majira ya asubuhi. Aliugua kwa muda mfupi na bahati mbaya leo ametutoka. Alikuwa nyumbani tu na alikuwa akienda tu hospitali kwa ajili ya check up na kurudi. Hali haikuwa mbaya kiasi hicho, isipokuwa hali ilibadilika usiku wa kuamkia leo na ndipo mauti yakamkuta.
Katibu wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma, Idara ya Ukuzaji wa Maadili, Waziri Kipacha hakusita kuongelea jinsi alivyomfahamu marehemu Harold Nsekela.
Marehemu ni mtu mwadilifu, mzalendo, mpenda haki. Tumefanya naye kazi huu karibia ni mwaka wa 4 huu, na tumefanya naye kazi vizuri katika kusimamia utekelezaji wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma, na alikuwa makini katika kuhakikisha kwamba sheria inatekelezwa vile ipasavyo. Kwa hiyo tumempoteza mtu muhimu sana katika taifa letu.
Jaji mstaafu Harold Nsekela alizaliwa Oktoba 21 mwaka 1944. Jaji mstaafu Nsekela aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania na Februari mwaka 2003 aliteuliwa kuwa jaji wa Mahakama ya Rufani ya Tanzania, nafasi aliyotumikia mpaka alipostaafu kwa mujibu wa sheria. Marehemu jaji mstaafu Nsekela aliteuliwa kuwa kamishna wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma Desemba mwaka 2016, wadhifa aliyokuwa nao mpaka umauti ulipomkuta. Kufuatia msiba huu, Rais Dr. John Magufuli ametuma salamu za rambirambi kwa familia, watumishi wote wa Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma na mahakama na kueleza kusikitishwa na msiba huo. Aidha, Dr. Magufuli amemwelezea marehemu Harold Nsekela kuwa mwadilifu, mzalendo, asiyejikweza na mchapakazi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.